Takriban watu 46 wanaoaminika kuwa ni wahamiaji wameripotiwa kuwa wamefariki dunia katika lori lililokuwa limetelekezwa katika eneo la San Antonio katika jimbo la Texas, Marekani. Afisa wa zimamoto amesema kwamba watu 16 wakiwemo watoto wanne pia wamepelekwa hospitalini. Walionusurika na vifo hivyo wameonekana kuwa walikuwa wamechoka sana. San Antonio, ambayo ni kilomita 250 kutoka mpaka wa Marekani na Mexico, ni njia kuu ya kupita kwa watu wanaosafirishwa kwa njia haramu. Mkuu wa zimamoto wa San Antonio Charles Hood amesema kwamba wahudumu wa dharura walifika katika eneo la tukio karibu majira ya saa 12 baada ya kupata taarifa za mtu aliyofariki. Maafisa wa zimamoto walikuta gari likiwa na mwili nje na mingine kadhaa ikiwa ndani, na wakaripotiwa kuwa walishindwa kugundua kwa haraka kutokana na milango kufungwa. Ameongeza kuwa lori hilo halikuwa na kiyoyozi kinachofanya kazi na kwamba ndani yake hakukuwa na maji. Kwa mujibu wa kituo cha runinga cha KSAT, gari hilo liligunduliwa karibu na njia za reli katika upande wa kusini magharibi mwa San Antonio. Idadi kubwa ya wahudumu wa dharura wakiwemo polisi, wazimamoto na wahudumu wa gari la wagonjwa wameonekana wakizunguka lori hilo kubwa. Mkuu wa polisi wa San Antonio William McManus amesema uchunguzi unaendelea kwa sasa na umekabidhiwa kwa serikali kuu na watu watatu wamekamatwa. Waziri wa mambo ya nje wa Mexico Marcelo Ebrard amesema balozi mdogo wa nchi hiyo alikuwa njiani kuelekea eneo la tukio, lakini akaongeza kuwa mataifa ya waathiriwa bado hayajajulikana. Gavana wa chama cha Republican cha Texas Greg Abbott amelaumu serikali ya Marekani, hasa akimlaumu Rais Joe Biden kwa vifo hivyo, akivitaja kama ni matokeo ya sera zake mbaya mipakani. Mimi ni Harith Jaha.